Warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'a. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo kama ilivyofahamishwa na kama inavyofahamika siku zote kwamba ni siku ya kuagana na kupeana haya na yale ya kuagania, lakini vile vile ni siku leo ya maombi mengi na makubwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena mwakani tukiwa na afya na salama. Ndugu zangu, makamu haya au nafasi hizi tulizonazo kwa mashehe zetu, kwa viongozi wetu, ni nafasi kubwa sana. Ukisoma Isdaul Auni fi Tarikh al-Kauni ndio utamwelewa man huwa Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Nuruddin Hussein, Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein ni nani rahmatullah alayhi. Isdaul Auni fi Tarikh al-Kauni. Lakini majuzi wakati tumesafiri kwenda Kenya kwa ruksa ya shekhe, nikiwa nimepata ruksa yake, nimebahatika kupata kitabu An-Nafahat cha kutaja mashekhe wa East Africa. Mmoja katika mashekhe waliotajwa hapo ni Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah alayhi. Shekhe si kama watu wanavyomkasikia tu shekhe alivyokuwa shekhe. Shekhe alikuwa ni alimul allama. Shekhe alikuwa ni arrasikh, amebobea katika ulumi zote. Katika ilmu alizobobea, katika ilmu ambazo wengi hawana, ni taqti'ul kitabi, mas'alatu taqti'ul kitabi, kaifa tuktabu bahthan. Hata kitabu unachokisoma, kwa mfano Safinatun Naja, mkato wake na udogo, aina ya mkato ni tofauti na kitabu cha Adirdiri cha Israi na Miraji. Angalia kitabu alichokiandika Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullahi ta'ala alayhi, kitabu tunachokiita cha Abdul Qadir au kitabu maalumu tunakiita Atawassul, ambapo ndani yake kuna twarika mbili, Tariqatul Qadiriya na Tariqatul Shadhiliya. Angalia taktii yake ilivyo na angalia namna ya taktii ya Safinati Ashadhilia ilivyo. Hii ni ilmu ya pekee aliyokuwa nayo katika mashekhe waliokuwa na ilmu ya taqti'ul kutubi, namna gani kitabu kiwe kwa mtu ili kiwe na baraka na wepesi wa kumfikia mtu. Vitabu haviandikwi sasa hivi, alhamdulillah tunaandika kitabu, lakini katika masala hayo yaliyo katika kitabu yanaendana na taqti'ul kitabi kwa mujibu ilivyokuwa. Utamkuta kwa mfano Al-Andalus, wakati yeye Al-Andalusi, mmoja katika ulama aliyesoma Cordova Hispania, wakati yeye anaambiwa tusifie shekhe lako, shekhe lako yukoje shekhe? Sifa ile ndio sifa aliyokuwa nayo Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Nuruddin ibn Hussein rahmatullah alayhi, na ndio sifa aliyokuwa nayo Sheikh letu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin Hussein hafidhahullah ta'ala. Akaambiwa shayhanu tahajubuhu almahabatu safiran abadan wa yudnihi sana mutahajiba fi wajhihi wa bayanihi wa bananihi ma fil kawakibi wasahabati waruba.
Shaihan, shekhe alikuwa ni mtu makini. Shekhe ambaye leo tumekusanyika hapa kutaka baraka zake na baraka za wazee wake na wazee wake, ambaye tuliokuwa tumefika hapa, alikuwa ni shaihanu, mtu makini. Umakini ule ukiwa hujabahatika kusoma katika vitabu, hasa kwa mfano katika An-Nafahati na vitabu vingine, kumjua shekhe, angalia umakini huo tunao mbele yetu hapa, shaihanu. Lakini tahajubuhu lmahaba, shekhe alikuwa tahajubuhu lmahaba. Mimi nimebahatika kumwona, japo tulikuwa bado ni wadogo tunaendea, lakini tumebahatika kumwona. Tahajubuhu lmahaba, alikuwa tisho likimfinika. Kuna watu wa Mungu ambao idha ruu dhukira Allah, akionekana tu basi Mungu anatajwa. Mmoja katika watu hao ni shekhe letu. Idha ruu dhukira Allah, akionwa tu basi unaweza ukasema Allah au ukamtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tahajubuhu lmahabatu safira, akizungumza maneno ni matamu. Alikuwa Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah alayhi. Utapenda azungumze mpaka kesho na bado tamani kumsikiliza kuzungumza. Maanake safira, safir ni jua la asubuhi linalochomoza lile zuri ambalo linafaidisha mwili wako, unajisikia raha katika mwili wako. Abadan wayudinihi sana. Sheikh alikuwa akijongelewa, ukimtizama utaona katika japa lake la uso kuna nuru katika uso wake, yatalala, ikimemetuka, safiran. Lakini shekhe ukitaka kumfahamu, na hili tueleza kwamba tufahamu, ndugu zangu tunaokuja hapa, wanamuridi wenzangu, tunakuja hapa kwa watu waliobobea kuweka hizi habari zilizowekwa za Ashadhili Yashruti zilizowekwa. Hili ni jahazi ambalo linakata mawimbi sehemu ya aina yoyote, linapita. Fi wajhihi wa bayanihi, katika uso wa shekhe. Ukitaka kupata uhakika, tizama uso ulio mbele yako hapa, tizama tu uso ulio mbele yako hapa. Fi wajhihi wa bayanihi, ufasaha aliyokuwa nao shekhe. Sheikh Nuruddin Husseini rahmatullah alayhi, katika kitabu cha Tawassul utakuta kule alipokuwa akimnukuu Ibn Ataillahi Sakandari, alisemaje kule? Tamassak bihubbi shadhilia talqa ma tarumu. Shikamana bihubbi shadhilia, we shikamana tu na kupenda Shadhili, usipate tabu katika masala ya aqida. Wewe nenda tukaangalia ulama wa Shadhili wamesemaje. Katika masala ya faraidhi kaangalie tu ulama wa Shadhili wamesemaje. Katika masala ya mirathi angalia wamesemaje. Katika masala ya ilmu za kinahau na ilmu za nini, je, alikuwa vipi Sheikh Nuruddin Husseini? Fi wajhihi wa bayanihi, na ufasaha wake, wa bananihi, na katika vitengele vyake, vidole vyake katika uandishi. Angalia masala aliyoandika shekhe, na mpaka leo tuko hapa na tunaendesha masala haya ya daira na masala mengine. Wa bananihi ma fil kawakib, utafananisha na nyota zilivyokuwa. Wasahaib, utafananisha na mawingu yanavyonyesheleza mvua kwa watu. Leo Shadhili ni kitu kinachopendwa, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho insha Allah Mwenyezi Mungu atudumishe nacho na atufishe nacho na tukaingie peponi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe, katika An-Nafahati ukisoma kitabu kile, katika vitu nimesikitika sana ni wakati nimekiandaa naweka katika begi, nafika njiani nateremka hapa nimekisahau, kwa sababu kitabu kile kimeandikwa Kiswahili kabisa, lakini pia kimeandikwa Kiarabu, kwa maana kuna cha Kiswahili na cha Kiarabu. Sasa hivi wanafanya utaratibu wa kukipeleka na Kiingereza. Katika mashekhe wa East Africa, katika ulumi alizobobea shekhe kuliko ilmu zote, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kulingana na ilmu yangu na upeo wangu mdogo nilokuwa nao, ni hizi zinazotusumbua sisi leo, masala ya nahau nahau haya. Utakuta sasa hivi tumekuwa na ujasiri wa kutaka kuribu na kutia irabu masala yaliyo katika vitabu alivyoandika shekhe. Ati kuna mtu anaweza akaribu Imrana leo akasema hii Imrana ni ismu alladhi la yansarifu, sasa wewe ka hivi tuwe.
Wewe ulivyokuta imeandikwa pale, weka hivyo. Naeleweka ndugu zangu? Ukikuta ilivyo weka hivyo, labda iwe ni khata'un fil matbakh, lakini ukienda katika Safina Shadhili zile za asli, ukikuta hivyo weka hivyo. Katika masala ya kiarudhi alivyoweka zile, nenda katika zile tulizosoma, qum billahi ya hadhiqi wa nahadh nahadhata sad wa kum billahi wathiqi wa man aufa min Allah. Angalia wakfu zake, kwa maana ya kwamba zile ambazo zinakuwa kule mwisho katika kuishiliza, twaita nini zile katika arudhi, tutahitaji zile mwisho kafia, au sivyo? Kwa hiyo tusiwe na matatizo ya aina yoyote katika masala ya kinahau. Na leo tukasema kwamba nahau hapa labda ilikuwa ikae hivi, labda ilika sawa, kulingana na ilmu yangu ndogo na yako, kama ulivyo Mwenyezi Mungu amekujalia unaweza ukatia chochote. Juzi nilikuwa na shekhe ametoka Dar es Salaam, alifikia kwa shekhe Sheikh Muhammad Kusoma, alikuwa Dar es Salaam, akafikia nyumbani kwetu katika zawia ya Dodoma. Alipofika Dodoma, la kwanza kuliko yote akasema, wallahi Sheikh Nuruddin alikuwa mwanachuoni rahmatullah. Sheikh Muhammad Kusoma ananiambia, wallahi wa billahi alikuwa mwanachuoni. Nimezunguka, nimetafuta diwani Ibn Hajar al-Asqalani, kutafuta kitabu diwan Ibn Hajar al-Asqalani, nimezunguka sijapata, isipokuwa nimepata katika maktaba ya Sheikh Kariakoo. Huyo ndio Sheikh Nuruddin Ibn Hussein. Hivyo tunaongozwa vizuri, shekhe letu, mwalimu wetu, murabbi wetu anatuongoza hivi tunavyokwenda, twende hivyo, na insha Allah kikubwa tuongeze juhudi ya kufahamu na kuisoma Tariqatu Shadhili, tutafika mbali sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.